Ngapi? So we had to leave. Tukaenda. Kumbuka si tunaenda kwa shule kukuta maboys.
Eh, yes.
So tulienda tukapata maboys wenye walirudishwa shule hiyo Friday.
Mhm. Wenye walirudishwa na wazazi.
Wenye walirudishwa na wazazi hiyo Friday wako punishment.
Mhm.
So ungewaonea kwa wall.
Aha.
Unaona?
Mhm.
So hata tungeongea tu, si wako ndani ya shule, si tuko nje na tunaweza ongelea hapo kwa ukuta.
Yeah. Mm.
Nini za zikitengenezwa. So walikuja na miti hiyo type. Si tulikuwa tunaenda, so walitutoka nyuma.
Ooh. Mm.
Ukiwa huku wa macho unagongwa. So tena tulishikana tena wale maboys wenye tunajitambua sasa.
Mhm.
Juu waoga sasa wameona kumekujua na miti, sisi wenye tumefungiwa mahali pamoja tutafanya nini? Ilibidi tujitetee. Tulikuwa na wao Friday. But sasa kuharibu sana, majina zao zilikuwa wapi? Kwa list.
Kwa ile list. Mhm.
So nilianza kuuliza, unatuambia uwajui of which umewaleta.
Mhm.
Kamwambia mwalimu, mimi hata sijui majina zao, lakini ni mabeshte za na wao ndo tulikuwa na wao Friday.
Yeah.
So tulikuwa sasa tumekuwa sasa wanne. So si nimeendea hawa maboys watatu wenye tulikuwa na
I hope welcome to today's episode of Bear Talk. You know, it is always about to tell to inspire. So, tukiwa watu wadogo, vijana wadogo wenye wanaenda shule, huwa saa ingine influence ya shule, ujana ambao Mswahili alisema ujana ni moshi, huwa kuna vitu unaweza jihusisha nazo jokingly tu, ama pia uko pale na your peers, watu wa rika yako, ni kama ni challenge, mnataka tu kupimana nani anaweza kuwa na uwezo wa kufanya kitu fulani bila kujua inaweza kuletea shida. So story ya leo ni about this young man. Akiwa shule aliweza kujipata kwa situation ambayo ilimland in trouble. Ilikuwa tu ni kama ni ile kuchokozana ya wanafunzi, but ilimpata ako na kesi, ilimlast for over 3 years kukesi na kulala ndani pia. Nataka hii story ifunze the young people out hapo wenye wanafanya vitu tu, even watu wakubwa. Hata watu hupigana tu hivyo, unapata mtu kitu imehappen ya mtu umepiga na imekuwa mbaya. I want us to listen to this story tuweze kujifunza nayo. Karibu sana. Ni aje?
Poa sana.
Karibu sana kwa show. Mi naitwa Mercy. Kabla tuweze kuendelea, na naomba ujitambulishe, utuambie wewe ni nani na unakuanga area gani?
So mi naitwa Derrick Mwangi.
Mhm.
Mi nakaa hapa Kiganjo Thika.
Mhm.
Na asante.
Okay. So Derrick, safari yako inaanzia wapi? Naomba utupeleke through journey yako cause kuna story yenye uko nayo about life. Life saa ingine inakuanga na mambo mob, na huenda kupitia story yako mtu anaweza kujifunza nayo. So tuambie ilikuwaje?
So ni back some years nyuma.
Mhm. Mhm.
So nilikuwa high school.
Ulizaliwa wapi?
Mi nimezaliwa huku but nimelelewa Nakuru huko side za Elburgon.
Mhm.
So nilikuwa nakaa na shosh.
Okay.
So wakati alipass ndo nilikam huku Thika around 2016 nikaanza kukaa na mum.
Mhm.
So nikiwa na mum ndo nikajoin high school after kumaliza primary school 7 na 8 huku.
Mhm.
So nilienda Kimosho High School.
Okay.
Life there ilikuwa poa, kukuwa na challenges.
But kuna hii siku ilikuja, it was on a Friday.
Kiasi kabla ifike. Oh, ulikuwa unakaa na shosh kwa nini?
Mi sijui, siwezi kuambia.
Ni nini ilipelekea? Oh, ulijipata tu umepelekwa kukaa kwa shosh?
Mi nilijipata kwa shosh that tena nilikuwa mdogo.
Ah.
So before nikuje kujielewa ndo akapass.
Na kulikuwa na watoi wengine?
Nilikuwa around class 6 akipass. Nilikuwa class 6. So ndo nilikuja huku Thika nikasomea hapa Kemosho Primary 7 na 8.
Ulizaliwa peke yako?
Mi sijazaliwa peke yangu. So mi niko katikati, kuna sistangu mkubwa, alafu kuna my brother mdogo.
But hao sasa walikuwa wanakaa na madhe huku Thika.
So sis akiwa high school alikuwa tunakaa naye huko na shosh. Na huyu brother mwingine mdogo amekuja tu kuzaliwa juzi tu nikimuona tukiwa tu huku Thika.
Ah. Okay. Ehe, so ulikuwa umetuambia Friday kufanyika.
So kulikuwa Friday. So mimi nilikuwa nimeenda like Thursday, sikuwa nimeenda shule.
Yeah.
So nilienda nikafukuzwa. Nikaambiwa we rudi nyumbani kuja na mzazi on Monday. So nilienda na mzazi wakaongea na wakasikizana. Hiyo wiki kukiwa Wednesday. After sasa nimerudi shule. Kukiwa Wednesday ndo kulitokea tena. That's unajua tu life pale kwa shule lazima uende ujipate kuna umepelekwa kwa punishment nini.
Ehe.
So nilipewa punishment ambayo ilikuwa ni kutoa mti ambayo imekatwa, unatoa hiyo mizizi yake huko chini.
Eh, najua hiyo punishment.
Unaona? So hiyo ndo nilifanya. Na after hapo still niliambiwa niende home nikuja na mzazi ndo nisiwahi rudia tena, unaona? So mi nilienda home. Unaona kuko Wednesday. Nilienda home, madhe akasema hawezi kuwa available hiyo Wednesday. Thursday aende shule. So nilikaa home Thursday. Thursday unajua tu maboys huku mtaani, tunashinda na wao. Thursday ikaisha vizuri. Sasa kuna hii siku ilikuwa ya massacre, ilikuwa Friday. Hiyo wiki tu. Hiyo wiki nilishikana na maboys.
Friday ndo ulifaa saa kurudi na mkuru shule.
So Friday ndo nilikuwa nafaa nirudi. Madhe sasa amesema ako available, nafaa nirudi na yeye.
Ehe.
But sasa hakuwa, as in sijui sasa nini ilitokea, sijui aliitwa kwa kazi ama alifanya nini, akasema tuende on Monday. Ah, sasa ukiwa pale shule yeye enjoyable sasa. Si madhe hawezi enda sasa hiyo shule Friday. So tutaenda Monday.
Hii weekend sasa kimeanza.
So weekend imeanza on a Friday. So tulishikana na maboys. So unajua pale kwa shule huwezi kuwa ati ulikuwa kwa punishment peke yako.
Yeah.
Lazima ukuwe ulikuwa na some of your friends. So tulikuwa na hao mabeshte wangu fulani ambao bado walikuwa wamefukuzwa. So jioni tukashikana tukaambiana na situende tutegee watu
Shule.
wakitokea shule. So tulienda bila uniform. Sawa? Tukaenda bila uniform. Tumeenda sasa shule kuendea si unajua tu kuonyesha yeye si kuwa shule, si ati yeye kuwachocha, mmeshinda mkisoma huko, si tumeshinda home.
Mabeshte. Tumeshinda home.
Unaona? So tulishikana tu, but kwa njia tulipata boarding school fulani, but si kubwa. Si unaona hizi plot za huku. So wamejengewa kwa plot.
Ah.
Ni plot moja. So tuliwapata wako kwa kauwanja hapo tu nje. Kuna kauwanja kadogo tu walikuwa wanachezea games zao za jioni. So like tulienda, si tuko kwa stra zetu, sisi tumeenda shule kuona mabeshte.
Ehe.
So kwa njia tumepata hao vijana fulani wa hiyo shule ili. So hao vijana tuliwapata wakicheza ball. Na ni ma high schooler, si ni ma high schooler. So unajua huwezi enda bila kupindua macho.
Ehe.
Lazima upindue macho. Tena mimi nilikuwa lover wa football, hata huku wananiitanga star.
Mi nachezanga ball, nilikuwa nacheza ball vibaya sana. So like nimependua macho ni watch vijana wanafanya nini? Wanacheza ball. Tulikuwa sasa ile mbogi niko nayo tuko around 6. Tumepata boys around 13 ama 15 kuenda huko juu ndo wanacheza wapi?
Hapo kwa
Wanacheza hapo kwa uwanja. So tulienda hapo, unajua tu ukipitisha macho nikaona kijana tu ile tu fan, ile fan tu huko kwa uwanja, ati mtu amechengwa, amepigwa kachobo, amechekelewa na mabeshte wake. So huyu kijana fulani hapo alipigwa chobo mara tatu. So mi like football lover lazima ningecheka, that's fine, hiyo ni horrible.
Ina nice.
Unaona, ina nice tu. So like wakati nilicheka, wale boys waliacha kucheza ball, wakakuja kutuuliza, mnachekesha nini?
Aya.
Si muende shughuli zenyu. Tukawaambia sisi hata hatuna noma, tumepita tu hapa tukaona mkicheza ball, hata hatuna shida yoyote, si hata tunaenda shughuli zetu. So unajua kwa hii group of boys hakukosangi wale ma hardcore wenye wanapenda kujichocha, wao ni mabigi sijui nini, ati yeye ni mbigi kimwili anaweza kugonga sijui nini. So like hao maboys walianza kuleta shida, mnachekesha nini nyinyi si wa huku, si ndo tunafaa kuchekelea huyo boys. Kawaambia si hata hatukuwa na shida yoyote. So maboys walikaa ni kama wanaweza tupiga,
Ah, imeanza kuleta.
imeanza kuleta noma, na ujue mwalimu wao ako hapo, but hakuna kitu anawaambia, so anawaangalia tu wakitoka kwa uwanja wakuja watuchokoze. So like, niko like kwa nini? So walianza kurusha matusi, so ikakaa ni kama kunaweza tokea vita hapo. Mi kuangalia boys wangu nikamwambia hatuwezi fight a losing battle. Mnaona tuko wangapi au wasee ni wangapi? So we had to leave. Tukaenda. Kumbuka si tunaenda kwa shule kukuta maboys.
Yes.
So tulienda tukapata maboys wenye walirudishwa shule hiyo Friday.
Wenye walirudishwa na wazazi.
Wenye walirudishwa na wazazi hiyo Friday wako punishment. So ungewaonea kwa wall.
Ah.
Unaona? So hata tungeongea tu, si wako ndani ya shule, si tuko nje na tunaweza ongelea hapo kwa ukuta.
Yeah.
Hata si ukuta, it was like ni fence tu ya majani.
Ah.
So ukiwa nje hata unaona mtu mwenye ako huko ndani nini anafanya. So wakati tuliwaambia, but kumbuka kila mtu hapo mwenye tuko na yeye anakuanga na mabeshte wake. So wakati tulifika hapo kwa gate, kila mtu alienda separate.
Aha.
So mimi wenye tulikuwa nao maboys wa so mi sikuwa natembeanga na maboys wa, kama nilikuwa form 2 singetembea na maboys wa form 2, kwa natembea na maboys wa form 4. So mi nilienda kwa group yangu ya maboys wa form 4, nikaanza kuwacheka, kwani mlirudishwa mko pano? Si bado tuko huku nje tuna enjoy. But wakauliza na nini imefanya mkamo? Tukakuja. So best yangu mmoja alianza kuambia hadi tukikuja vile
Ehe.
kumeendelea. Kumbuka punishment za high school si rahisi.
Si rahisi.
If unafaa kukuja na jembe ni ukuje nayo. If unafaa kukuja na matok ni matok. So wale wa boys walikuwa wamebeba equipment za punishment ya shule. So wakati tuliwaambia sijui maboys fulani wa shule fulani wanataka kutuonyesha sijui nini, walikuwa wanataka kutupiga, walituambia ngojeni bell ya home ilie tutoke.
Tutokee.
It was about 5 minutes, hatukuwa juu tulikuwa very timing. Watu walikuwa wanatokea shule 5:20. So we made sure by 5:10 tulikuwa hapo kwa gate. 5:20 ikafika, bell ikaring, watu wakatoka. So hao mabeshte wangu kila mtu ameshika mabeshte yake ameenda njia zake. Kila mtu akaenda kivyake, kila mtu akaenda kivyake, but mi tulibaki wawili. Kubaki wawili ndo tulienda sasa, tumeshikana tuende home. Tumeshikana tuende home, tukikula tu story. So Njia za huku ukiwa the other side, mtu wako hii side ashout utasikia, unaona?
Yeah.
So si tulipita hiyo njia ya nyuma, but kulikuwa na these boys wenye walipita. Obviously walikuwa wamezozana nini, kuna wale wanataka kuget revenge nini, ati hatuwezi fanyiwa hivyo, unaona? So na mi huwa nafikiria hao maboys walishikana wakarudi wapi?
Yeah.
Wakarudi hapo. So tunatokea tuko sasa, si tuko njia ya nyuma, hawa wako hii side ingine. Hiyo wakati walikuwa wananiitanga Star.
Yeah.
Star ilikuwa famous sana huko juu ndo tulikuwa nikicheza bola, kuna place ningeenda huku Thika wakose kurecognize mimi juu nilikuwanga najua ball sana.
Yeah.
So like mi nikiwa hiyo njia ingine tulisikia masauti,
Masauti.
yeah, masauti za wanafunzi wa ile shule fulani tuliacha hapo, ile boarding wenye tuliacha hapo.
Ile boarding.
Sikia wakisema hata Star, huyo kijana mlikuwa mnaita Star, si akuje hapa, si akuje hapa. So unaona mi nikiwa ile njia ya nyuma, hizi noise nazisikia, unajua ni si kelele ya mtu mmoja.
Yeah.
So mi nilisikia wakisema hata tungoje Star. Sasa vijana wa shule yetu hiyo Kimosho ndo walikuwa wanasema hata tungoje Star tumuulize ni nini ili happen.
Yeah.
So walikam, si tukazunguka, so we had to know. Alafu group yenye mi nilikuwa nayo, wenye nilikuwa natembea nao walikuwa prefects. So mmoja alikuwa anaitwa Kajosta, alikuwa form 4, mwingine Jogona alikuwa form 4, mwingine alikuwa anaitwa Zion, bado alikuwa form 4. But this time tunazunguka hivyo, so si tunapata maboys wamezungukana, wametengeneza sako moja, half moja, half moja ni ya Kimosho, half moja ni ya Glow Sky.
Yeah. Okay.
So wakati waliniona walisema hata Star ndo huyu amekaa, acha tusikie.
Okay.
So hata hii conversation yote ikiwa hapo, mwalimu wako hapo, mwalimu wao wako hapo, wanasikia kila kitu yenye inaendelea. So mi nilikam, but wakati wenye boys waliniona, sijui kuliendelea nini. So walianza kukaa ni kama hata wanaweza rusha mangumi. So walirushia kijana mmoja ngumi, tukatulia, nikamwambia acheni hii vita, hakuna kitu inaweza solve, tusikizeni.
Ehe. Yeah.
So wakati wa kila mtu kusema chenye kili happen, mi ndo nilianza nikapeana story vile kulia.
Kulienda.
Mwalimu si yako hapo anasema tu eh. So wakati nilisema hao vijana hata ndo kucheka kwani ni issue, wakatuambia tuliwatusi. Of which unakumbuka nilikwambia wao ndo walitutusi ati juu tumewachekelea.
Mnache.
So kijana mmoja alipiga kijana wa shule yetu ngumi yenye ilifanya hadi atoe damu.
Hey.
So kila mtu aliona hiyo ni vibaya, so kila mtu alianza kurudisha.
Yeah. Vurugu sasa.
Sasa imekuwa vurugu ya kila mtu. Mwalimu wao wakati aliona vita imeanza, alienda akajifungia kwa shule, ameacha boys wa shule yake nje, but hakufunga gate, alienda tu akaingia shule na akakaa wapi?
Ah.
Akakaa huko ndani. So vita yenye ilipiganwa hapa, mtu wangu, ilikuwa noma, watu walipigana.
Na saa hiyo ni Raima ama ni high school?
Ni high school.
Okay.
So hawa ni maboys wa high school, tumepatana ni high school mbili, hawa wako boarding, sisi ni maday scholar.
Yeah.
So vita ilitokea hapo ya kila mtu, nilime ni kulime. So hawa maboys tulikaa ni kama unaona, sisi ni maday scholar, tumetokea shule.
Yeah.
Obvious kuna watu wengine wa shule yetu wanapitanga the same route, unaona. So wakati wakifika hapo wakiona uniform ya shule yetu wanatujoin, wanakuja kusikia ni nini inaendelea. So maboys tulipigana hapo, vita hata haikuwa fiti. If unaweza ona hapa ninakuanga na dent hiyo, niliumwa na kijana, meno anatoka na nyama. So hao maboys tulikaa ni kama tunaweza washinda nguvu, so tuliwarudisha wote. Unaona sasa sisi tuko wengi, So tulikaa ni kama tumewafungia mahali pamoja na direction ya kuwapeleka kwao kwa shule kwa gate. So kila mtu aliingia kwao kwa gate. Sisi na tukaanza kila mtu aende home.
Aende home.
But sasa kumbuka kuna wale maboys, mabeshte wetu walikuwa punishment shule. Walikuwa wamebeba hizo ma equipment za punishment, majembe, nini, vijiko, wengine walikuwa na tunyundo. So wakati hao vijana tuliwarudisha shule, ni kama hawakutosheka. Ni kama waliona tunapigwa na maday scholar na sisi ni maboarder na hata hatukai huku. Juu from the stories nilikuwa nasikia hiyo shule boys wengi walikuwa wanatoka mbali.
Yeah.
So wale maboys wali after tumewarudisha kwa shule, waliingia wakatoka na miti. Miti. Miti, if ushaienda kwa mjengo, kuna hizi miti zinapigangwa za kusupport hizo foundations nini za zikitengenezwa. So walikuja na miti hiyo type. Si tulikuwa tunaenda, so walitutoka nyuma.
Ooh.
Ukiwa huku wa macho unagongwa. So tena tulishikana tena wale maboys wenye tunajitambua sasa. Juu waoga sasa wameona kumekujua na miti, sisi wenye tumefungiwa mahali pamoja tutafanya nini? Ilibidi tujitetee. So ilikuwa acha mimi niende home. Acha mimi niende home. Maboys wanasema mwezi tupiga na muende hivyo. Hata si lazima tuwapige. So hizo miti walikuwa wana hit kila mtu mwenye wanapata kwa njia yao. Kila mtu. So si tulikuwa tunajitetea. Mimi nilikuwa na mbogia maboys warefu kuniliko. So at least kidogo walikuwa wananitetea kiasi. Kwa sasa kulikuja time kila mtu akona mtu wake. Lazima ujidefend wewe mwenyewe. So mimi nilijipata katikati ya maboys wawili wako na miti. Mimi sikuwa na otherwise. Lazima ningejitetea. So mmoja alinihit kwa mbavu, huyu mwingine akienda kunihit nikashika yake nikachukua. Nikamgonga nayo vibaya sana. So nilimhit hapa kwa mkono. Na ukumbuke hizi miti ni zile za mjengo, zimebeba mishumari, ziko na nini, ziko na hizo mamawe mawe za semiti.
Nazijua.
So huyo boys nilimhurt. Akaenda. So aliona anatoka damu akae. So niliachwa na huyu mmoja mwenye ako na mti. Nilieka yangu chini kwanza. Ndo akienda kunigonga na hii niichukue. Alinipiga kama mara tatu lakini niliwahi kuichukua. Nikaichukua, nikamgonga pia. Akarudi kwa shule yao. So wakati hao maboys kila mtu anajitetea, tulipata kila mtu amechukua mti ya mwenye alikuwa amekuja kumuattack. So ni sisi tuko na miti sasa. So hakuna kitu mnaweza tuambia, rudini kwa shule yenu. So after hiyo incident yote imetokea, ndo sijui alikuwa madamu wao ama ilikuwa nani, but alikuwa mwalimu madamu. So huyo madamu ndo alitoka akauliza nini na happen huku nje. So I think hakuwa ameambiwa hata na ule mwalimu mwenye alikuwa na watu hii nje, hakuwa amemwambia chenye kinaendelea wapi huko nje. So kumaanisha aliingia na kanyamaza. Hakumwambia wanafunzi huko wanapigana.
Wanapigana.
So madam alianza kuuliza nini ina happen. So si unajua obvious after umefanyiwa kitu lazima ukuwe na ile hasira. So kila mtu alikuwa anarudisha vile anataka. Mwingine anamwambia hata tunaweza choma hiyo shule yenyu. Sisi ni tumetoka shule kubwa. Sisi si kama nyinyi mnakaa kwa kaploti. Sisi ni shule kubwa. Hata ka shule kenyu tunaweza choma hata saa hii. So I think ule mwalimu aliumwa na hiyo maneno. Kumbuka ni Friday.
Yeah.
Ni Friday. So tulipiga vijana wenyewe, tukawapiga wakarudi huko wakatuli. Sina tukaenda home. So tulikaa Saturday, Sunday, on Monday. So kumbuka kuna incident ili happen on Friday.
Yeah.
So hakuna mtu yote anajua alikuwa hapo, angekaa shule. But sasa mimi nilikuwa kongori. Kumbuka nilikuwa punishment.
Ehe.
So hiyo Monday hata kungeenda aje, lazima ningeenda shule. So tulienda shule on Monday.
Tukatulia vizuri sana, ni kama hata hakuna kitu ili happen on Friday.
Mhm.
So news huko kwa deputy hazijafika, hakuna mtu aliulizwa kwa parade, na ukumbuke Monday si kila Monday inakuanga parade.
Yes.
Hatukuulizwa kwa parade ati wenye walienda kufanya vitu fulani watokea. So si tulidhani ile ngori ilitulia. So mi nilienda class vizuri sana na nikatulia, but after lunch,
Eh.
na mimi nilikuja kuona kitu sijawahi ona iki happen, ili happen hiyo siku.
Mm.
So si tuliona Nissan imekam, ndani kuna wanafunzi wamevaa shati za white za shule.
Mhm.
So si tulidhani, I think ni kama wanafunzi wamekuja kama ka trip kao hivi, maybe wamekuja kutujoin tusome class fulani.
Mhm.
Juu ulikuwa unapata tulikuwa tuna invite mashule zingine. So kama ni class ya chemistry practicals, unapata tunakuja tunafanya sisi wote, kila mtu anaonyesha ule mwingine.
Mhm.
So after lunch ndio hii sasa, after Nissan imekaa, mi niko class, mi niliona tu Nissan na wanafunzi ndani. So mi niko class, mwalimu anafunza. Kwanza nakumbukanga ilikuwa mwalimu wa agriculture ndo alikuwa class.
Mhm.
After ametoka ndo mi nilikujiwa,
Eh.
nikaambiwa, "Derrick, unaitwa kwa ofisi ya deputy."
Yeah.
So mi nilikuwa niende, nikaenda. But wakati nilifika pale, mi nilipata list imewekelewa hapo kwa meza, nikaambiwa chukua hiyo list. But sasa before nifike kwa mlango, already nilikuwa nishauziwa uoga, nimenunua yote juu nilipata ile Nissan kumbe iko imebeba wanafunzi peke yake, kulikuwa hadi na makarao ndani.
Mm. Oh. Mhm.
So hao makarao walikuwa wazee wawili na madamu mmoja.
Mhm.
So mi nilipata madam amesimama kwa mlango ya deputy, wazee wamekalia, si unajua obvious kwa ofisi lazima ukuwe na zile viti mbili za wageni hapa mbele ya deputy. So mi nilipata wazee wawili wameketi wapi? Bila uniform, but madam ako na uniform.
Mhm.
So mi nilifika hapo kama sasa nimenunua uoga, unaona nakumbuka nini ili happen Friday.
Mhm.
So mi niliulizwa, hebu chukua hiyo list usome hao watu wako hapo, uniambie kama ulikuwa na wao Friday.
Mhm.
So mi wakati nilisoma nilijifanya sijui, na nikasema mi hata hakuna mtu najua hapo.
Aya.
So waliniambia fanya hivi, enda class to class, nataka uniletee kila mtu mwenye mlikuwa naye Friday.
Mm.
So mi niliendea mbogi yangu ya maprefect wale watatu, nikasema hawa ndo tulikuwa na wao Friday. But sasa kuharibu sana, majina zao zilikuwa wapi? Kwa list.
Kwa ile list. Mhm.
So nilianza kuulizwa, unatuambia huwajui of which umewaleta.
Mhm.
Kamwambia mwalimu, mimi hata sijui majina zao, lakini ni mabeshte za na wao ndo tulikuwa na wao Friday.
Yeah.
So tulikuwa sasa tumekuwa sasa wanne. So si nimeendea hao maboys watatu wenye tulikuwa na wao plus mimi tumekuwa wanne.
Mhm.
Tukiwa tumekaa hapo, kuliendewa jamaa tulikuwa tunaita Zion.
Mhm.
So huyu Zion ameendewa, tumekuwa watano. Anasemekana alikuwa.
Mhm.
Kulikuwa na kijana fulani pia alikuwa anaitwa Reina. Reina pia yeye aliendewa. Sasa tumefika watu wangapi?
Sita.
Watu wa sita. So si wakati tuliulizwa maswali hapo, si tulisema hakuna kitu tunajua. Na tukasema sisi hata hakuna kitu tulifanya, si tulienda home tu. But sasa tukaambiwa, unajua mnasemekana mlikuwa na mliumiza vijana wa wenyewe, hata wengine wako hospitali. So mimi tulikuwa niseme hawa watu wengine, sema hakuna mtu mwingine hata mmoja tulikuwa na yeye. So vile tu tulikuwa wasita, hawa wazee wawili walisimama Wakatuambia, "Boys, you are under arrest."
We. Mhm.
So kumbuka ni shule ndani, tuko kwa ofisi,
Mhm.
kila kitu, kila mtu ameona makarao ametoka nje, walimu wameacha kufunza lesson zao, wamekuja kuona nini ina happen.
Mhm.
But unajua tulivalishwa pingu
Hey.
wawili wawili, so tulienda tukapata kwa ile Nissan, kumbe wanafunzi wako na bandage, wengine wako na bandage kwa mkono.
Mhm.
Mi nikafikiria, hey, labda huyo ni mwenye niligonga, nishajulika.
Mhm.
Ah, mi nikasema sasa mi sasa da mambo yangu imeisha sasa.
Mhm.
So lazima mpelekwe mbele, unajua tu hiyo story ikifikiria makarao lazima mpelekwe pale mbele. So tulienda pale station tukaandika statement zetu. After tumeandika statement zetu tulikaa police post for that day.
Mhm.
Hiyo Monday sasa kulikuwa hiyo Monday ndo tulikaa Kimosho police post hadi jioni. Ngali umekujiwa after lunch. Tulienda tukakaa station hadi masaa ya jioni around 6.
Yeah.
Land Cruiser ya Makongeni police post ndo ilikuja. Obvious, hii polisi ya huku wakishika maabusu wanapelekanga Makongeni. So si tulipelekwa kama maabusu wapi? Makongeni. Makongeni tulikaa for 4 days. Tulikaa Tuesday, Wednesday, Thursday na Friday. So Wednesday sasa ndo tuko Makongeni. Wanatupea chakula zao huko.
Wanafunzi wako ndani.
Wanafunzi wako huku, lazima mnatreatiwa kama macriminal.
Mhm.
So tulikaa Wednesday, Thursday tulienda, tulipelekwa mimi kitu sikuwahi patana nayo kwa life mara ingine.
Mhm.
Niliona wakiita sijui online court.
Mhm.
So si uko hapo, lapi imekelewa hapo, tumeambiwa tusimame hii side, tumeambiwa tusimame hii side. Unaona magistrate hapo kwa laptop, unaona judge hapo.
Kwani time ya COVID?
Ilikuwa time ya COVID, ilikuwa after COVID.
Oh. Mhm.
So ako hapo kwa laptop, so tunaambiwa vile tulifanya, either useme yes ama no. So kila mtu alikuwa anasomewa kitu yake separately.
Mhm.
So mimi hapo ndo nilijua ati kugonga mtu inakuanga sijui assault.
Aya, aya.
Ukiona umeshika kitu kama silaha, hiyo ni grievous, sijui grievous harm. Hiyo time ndo nilijua, sikuwa najua.
Eh. Mhm.
So mimi nilipata karatasi yangu imeandikwa assault tatu na grievous harm moja.
Mhm.
So tulikaa Makongeni hiyo Thursday, Friday pia.
Mhm.
But Friday jioni ndo tulipelekwa kule Friday mchana. Friday mchana sasa tulipelekwa ile live court ya pale Thika.
Hii story inaenda kabisa.
Inaenda kabisa. Tulifikishwa sasa kwa koti huko Thika.
Mhm.
So sisi, mimi sikuwahi ingia kwa koti, niliingia mara ya kwanza. Kumbuka bado tulishikiwa shule, kila mtu ako na uniform. So hadi mkienda pale hakuna mtu ajui hawa ni wanafunzi, wamekuja kufanya nini, wanaweza kuwa wamefanya nini.
Mhm.
So kila mtu ako curious, anataka kujua. Unaona?
Mhm.
So tulikaa pale tukasomewa hiyo sasa kesi yetu. Kila mtu akakataa. Ilikuwa choice ni mbili, either ukubali ama ukatae. So sisi wote tulikataa.
Mhm.
After tumekataa, tuliambiwa lazima tuende remand ndo waite hata ma complainants.
Mm.
Unaona?
Mhm.
So mimi nimepelekwa kwa Gasaja pale, tunakuitanga kwa Gasaja. Thika local, Thika sijui law, sijui prison.
Mhm.
Thika prison pale. Tumerushwa side ya remand. Bado tuko na uniform.
Mhm.
So askari jela pale alitreat kama ma student criminals. Sawa?
Mhm.
So kama ni asubuhi mnaamkia hesabu, unajua watu pale, watu huhesabiwa usiku, mchana, anytime.
So walikuwa wanahesabu watu 3 na 12.
Mhm.
So tulikaa pale around 3 days. Ukipewa chance huwezi pata simu huko ndani, but unajua hii ni Kenya, hii ni Kenya.
Yeah.
So Kenya mambo huenda different.
Yes.
So pale tulipata kuna mtu ako na simu huko ndani, sawa.
Mhm.
So kupiga simu moja ni upige simu na ni 50 bob.
Mhm.
Ukiitisha 100, tuseme umepiga simu umeitisha 100, 50 bob ni ya mwenye simu, 50 bob ni yako.
Mhm.
Na hiyo 50 bob huwezi ipata, ni upewe chenye ulikuwa unataka, kama ni maziwa nini.
Mhm.
So si hata tulikuwa tunaruka ruka ruka rukanga asubuhi. Karau amekuja amewapata mko hapo mmetulia vizuri. Kumbuka kule ndani hakunanga kulala, au ukilala hata mchana ni makosa. So lazima mkae mkiwa rada saa yote. So si tulikuwa tunajipata hata ni katikati ya mchana, karau amekuja hapo kwa shughuli zake za kuangalia watu huko, but akifika room yetu situation ina change.
Mhm.
Mnaweza ambiwa kuna kitu tulikuwa tunaambiwa kutengeneza mlima. Ungetengeneza mlima for the whole day mpaka uletewe tuseme lunch, na ujue lunch huko mlikuwa tunakula sijui 12 sijui 1.
Mhm. Mhm.
Lunch ndo tulikuwa tunakula around 12.
Yeah.
Supper tulikuwa tunakula 3. So kwa tunatreatiwa vibaya huko ndani jo, tulikuwa tunagongwa hadi na hizi barbed wire za stima.
Mhm.
Ukitengeneza mlima unapigwa huko kwa maso, unapigwa vibaya sana.
Mhm.
So mi kuna wakati moja nilipigwa hadi nikashikwa na muscle pull.
We.
So miguu hazingetoka mahali ziko straight. So wale mabeshte wangu wenye tulishikwa na wao, ujue tumefungiwa room moja, ndo walikuja kuni stretch miguu wakanikunja at least ikakuwa fiti.
Mhm.
So mi nilipata chance ya kuongea na simu moja, lakini unajua kuna kitu nilisema juu nilicall madhe.
Yeah.
Kitu ya kwanza nikiona treatment huko ndani, nikiona ile food tunakula huko ndani, so mi nililia.
Mhm.
So madhe the next day alikuwa anafaa, si mi sijui, but alikuja yeye mwenyewe.
Ehe.
So kumbuka pale ndani unaoneanga mtu kwa waya. Mi nilimuonea tu hapo, hata si kuongea, nililia tu. Kamuuliza mtanitoa huku lini? Huku ndani sikupoa.
Mhm.
So hadi madhe niliona ameenda chini. So mi niligeuka tu, hata si kuongea na yeye tena. Niligeuka nikarudi kwa room.
Mhm.
So mama alishughulika pale ndani tu. After tumesomewa tuliambiwa tukapewa cash bill ya 50,000.
Mhm.
So kila mtu alikuwa anafaa ndo utoke ukesie nje, lazima ungetoa ile 50,000, ile cash bill, na tulitoa.
Mhm.
Kumbuka tuko wa sita, kila mtu 50 yake.
Hakuna option. Mhm.
Hakuna ati 50 ya kila mtu, ni 50 kila mtu kivyake. So mi nilikuwa najua background yangu, so nilikuwa nashindwa hizo 50K zitatoka wapi?
Zitatoka wapi?
Sister yangu sahii mahali yako hawezi nitoa hapo. So mi naweza sema wali struggle.
Mhm.
Wali struggle ndo wanitoe pale. Ndio kuna time nilikuwa naongea, ukikuja kuniona hata umeniletea tissue ama sabuni, mi nachukua tu kwanza, nikikuangalia nalia naondokea.
Mhm.
So ilikuja hii time 50,000 yangu imepatikana,
Utoke.
nafaa nitoke nikesie nje. So hii kesi nilihandle 3 years,
Ulikesingi 3 years.
3 good years. Kumbuka nilikuwa shule form 2.
Yeah.
So hata ukirudi pale kwa shule umetoka nje, ukirudi huko kwa shule, kila mwalimu anakuja kwa darasa yenu, wewe ndo spot.
Mhm.
Kama ni kukuapproach, anakuapproach kama criminal.
Kama ni kusema ni kukugonga na kugonga kicriminal. Mko ulishikiwa huko shule alikishikwa. So anakutreat vile anajua criminals hutreatiwa. So mi yangu ilikuwa like niseme ilikuwa na feel vibaya. Naona huyu mwalimu ananibeba aje na hadi ile issue iko hapa si ati ili happen. Si ati mi ndo nilifanya i happen.
Ulijipata tu ndani.
Mi nilijipata tu ndani. Unaona? Niko ndani ya ile mix. So nilipigwa treatment ya about 2 weeks. Mi nilitulia nikaambia madhe ni change shule. Na nikamwambia mi siendi hiyo shule tena.
Au feel comfortable.
Siendi. Si feel comfortable nikiwa hiyo shule. Na nikakaa home. So kumbuka tena kuna hizi character za familia tu. Oh, unakataa shule, sijui nini. Of which yeye ajui chenye wewe ukienda hiyo shule unapitia. Kila mtu alikuondokea. Aliona ule ni bad company. Tukienda na yeye tutakuwa tunashikwa kwa issue kama zenye alishikiwa. Unaona? So hadi mabeshte wanakuondokea, unabaki solo. So si tu hadi shule tulikuwa tunashindanga the six boys peke yetu. So kila mtu alikuwa anatuona anasema ndo wale. Wale ndo walishikwa. Sikia walikuwa wanapigana mpaka watoto wenyewe wako ICU.
Ooh.
Kumbuka kuna mtoto alikuwa ICU. But najua walikuanga na some severe injuries.
Yes, kulikuwa na that vurugu hiyo na ikacause maneno, but haikuwa that extreme.
Yeah. Aha, unaona? Hatungefikiria. So we had to handle the case sasa kule. Kumbuka sasa sisi ni wadogo. So pale kwa koti tulipewa a government lawyer.
Ooh,
So yeye ndo atakuwa anaongea kwa niaba yetu. So I think mimi naweza sema God ni wa maana juu tulisema kama hii kesi tutaikesi, wacha tusijipate kwa shida. Juu kiwa pale ndani pale Thika prison, uko kwa remand, ukisikia stories zenye wasee wameshikiwa pale ndani, hata wewe unaona ni upuzi ulikuwa nayo, ni ujinga uko nayo juu watu wengine wanashikiwa mambo mkubwa, wewe umeshikiwa ati kugongana, of which mlikuwa above 20 people, mmeshikwa 6 people peke yake. Unaona, sasa sisi tulikuwa tuna feel huyo lawyer ni kama sasa yeye ndo Mungu wetu. Kienda pale yeye ndo anatudefend, yeye ndo anaongea na jaji. Sisi tu tunaulizwa tu maswali, na kama ni kuuliza swali unainua mkono, unasema vile unataka. So mi ndo nilienda wa kwanza, na kwa ile list bado mi ndo nilikuwa naitangua wa kwanza. So wale boys tulifanya kufanya kila time tuko kwa koti.
Hey.
So tulikuwa unapata tumeenda, wao wajakuja.
Lakini mshabadilishiwa shule.
Mimi sijabadilishwa shule, niko home.
Oh.
Madhe alikataa,
Aya.
alianza kusema nakataa shule. So mimi hadi vile life kuwa huku, mi nilikuwa na hadi natafuta kibarua, unaona. So kuna hii siku nilijipata kibarua imetokea, na mama alikuwa anasema nakataa shule, anafaa kunichange shule. Sasa wakati yeye amejifeel sasa anafaa anichange shule, juu ameona niko serious, nimekaa home. Ile siku anataka kunipeleka shule, kibarua nayo imetokea. So nilienda kibarua, badala ya kuenda nipelekwe na mama shule ingine. So wakati nilikuja jioni, mama aliniambia we ni mchezo uko na hata hiyo shule achana na mimi, sitakupeleka shule ingine. Si nimekuambia ukuje leo nikuchange shule ukakataa. So mimi usiniambie mambo ya shule tena. Shule yangu nimewekea full stop hapo.
Form 3.
Form 2.
Form 2, okay.
Kumbuka bado na tunasukuma ile kesi, madhe tunaendanga na yeye Kila mtu tunaendanga na mzazi, lazima wakuwe hapo. So like ulienda pale unapata mmepostponiwa kesi yenyu, like unapata complainants hajakuja, so unaambiwa mwende mkam siku ingi, mnapewa another date. Unajua tulipata hizo date zimehamishwa hadi tumepatwa tuko 3 years, miaka 3 imeisha sasa, bado tunasukumana na ile kitu. So leo wanakuja, kesho hawakuji, tukipewa the next date hawakuji, but sisi tuko hapo. So hadi ilifika mahali magistrate akachoka na wao, juu kila time sisi tunaappear, wao hawayuko. So kuna wakati alituita hapo nje sisi wote, akatuambia, "Nyinyi boys, hatuoni kama kuna kitu mlifanya, but tunaomba mtupatie chance ingine." So alitupea chance ya another 3 days za kutokea kwa kotini. Kumbuka ni different dates, huwezi pewa ati leo, kesho na kesho kutwa. Unapata date moja ni ya hii mwezi, hiyo ingine iko next month, hii ingine iko huyu mwezi ingine. So like tulianza sasa ya kwanza, si ametuambia tungoje tatu. Tulianza ya kwanza, wakakuja, kesi ikaendelea. So like hakuna mtu alikuwa anakuja, like walikuwa na, kumbuka sisi tumepewa lawyer, so wao ndo wanaulizwa maswali wakiji vile kuliendelea. So wengine walijikula kimaneno, akiulizwa ulipigwa na ukaenda kuripot na ukachukua P3, enda ukuja na hiyo t-shirt ulipigwa yenye iko na damu. So wengine hawakuwa wanaleta, kumbe hadi wengine walikuwa wamefanyiwa zinaitangwa sijui zinaitwaje, sijui medical nini, hizo receipt fulani za check up huko kwa hosi. So wengine waliendea mareporters yuko, so wamekuja kutushtaki nazo. Wengine wamevalishwa ma bandage fake, hakuna injuries ndani. So wale vijana walitokea mara ya kwanza na ya pili hawakukuja, ya tatu pia
Hakukuwa.
hawakukuja. So sasa hiyo sasa mara ya tatu nakumbukanga ilikuwa 2023 around November, December hapo before sasa wafunge. So tulitokea, unaona sasa si tumepewa date na tumezoea si tunaappearanga. So walikam, si tukafika huko tukapata complainants hawayuko. So si we had to wait vile magistrate atase. Unajua ni Mungu, ule magistrate alisimama akasema, hawa complainants wenyu ni kama wametuzoea. So mi naona hiyo kesi ishie hapo.
Yo.
So unajua ile pesa lazima irudi. Sasa ni kuanza tena kuchase ile cash bail. Ulikuwa umetoa 50,000. So haikuwa ngumu, ili happen haraka. Si tukaambia Mungu asanti. Hiyo siku hata tulienda kukula huko tao. Mimi sikuwa ingia hata KFC, niliingia hiyo siku. Nikakula kakuku, nikasema hii 50,000 ingepotelea. Juu ni kitu hata nilijipata tu, sikuwa nataka, nilijipata tu. Lakini sasa tutasemaje, Mungu alikuwa wa maana. Then nikalearn kitu moja. Vita hakuna solution huwa ina change.
Yeah.
Ukisema utasolve problems zako na vita, huwezi fanikiwa, huwezi. Vita hakuna kitu huwa inasaidia. Hiyo ndo kitu mimi ilinifunza. So hadi saa hii mi hata ni tuseme upatane uko na mafeelings zako za huko, uniambie nitakugonga, nitakwambia ni sawa, unaweza nigonga. Lakini deep down najua chenye kili happen hapo nyuma siwezi taka kui experience tena. Siwezi. Unaona? So hiyo ndo imekuwa journey yangu. So mi niliacha shule form 2 ndipo niliachia mpaka sai. Sijai Sijaienda shule mimi. Sema ati sijui KCSE.
Yeah.
Mi hiyo sijui ni nini.
So even after hii do imerudi na miaka zimesonga, hukutamani kurudi tena?
Naisikianga tu. Si ati sikutamani.
Mhm.
But sasa kumbuka lazima ningekuwa na solution poa na madhe.
Ah.
Unajua nilikuwa nimekwambia yeye alisema hawezi enda shule tena.
Mm.
So mi nilikuwa nimeachwa no choice. Labda sasa nitafute hustle.
Yeah.
Lakini si ati tulikosana na yeye.
Mhm.
Bado tunakaa na yeye.
Ah.
So hata ikiwa tu hivyo, so life nakaanga hivyo.
Mhm.
Kwa hivyo, but sijaitaka kuingilia mambo ingine. Juu unaweza unapatanga sasa hata saa hii ukianza kumpea hata hizo story anaona ni za ujinga.
Mhm.
Wewe nilikuambia ukakataa. So achana nayo hata saa hii.
Aya, yeah.
Unaona?
Mhm.
So mi nili give up na yeye, nikaacha hata kumuuliza hiyo story ya shule.
Mhm.
So life imekuwa tu all about kutafuta kibarua, kusaidiana na yeye huko home, kusaidianga kiasi, mahali naweza lakini
Yo, 'cause unajua the fact that watoi huku hatuna mavurugu tu haziko shule na in your case ilikuja hadi ikakuwa mbaya hadi mkaingia ndani, ile nayo jo, 'cause kama ile mwanzo mlifikiria tu ni zile 'cause
Vita tu za kawaida za shule, unaona, ati ukuwa tunafikiria ati tunaweza pigana tuishie ati unaenda kukaa Thika prison. Sikuwahi fikiria kitu kama hiyo.
Yeah.
Mimi hata saa hizi siwezi taka kuingia Thika prison.
Hata prison ingine yoyote.
Hata prison ingine yoyote siwezi taka.
Yeah.
Na siwezi taka kujipata kwa crime inaweza fanya ni kuwe ndani.
Mhm.
Mi kuna kitu unaweza kuja uniambie tufanye, nikwambie hapana.
Yeah.
Mi hata kama haita happen, mi nafikiria hapana.
Mhm.
Naona hapana. So I think ilikuwa lesson.
Wow. Ilikuharibia but ilikufunza.
Iliniharibia but ilinifunza by the way.
Mhm.
Yeah. So juu ili mark end ya shule yangu na bado mimi ni mwenyewe nikajifunza vita hakuna kitu inasaidianga.
Mhm. Yeah. Sasa hiyo unapiga hustle gani?
So kwa saa hii naendanga kuzururisha jezi.
Oh, ah.
Jezi za watoi.
Oh, za watoi.
Yeah. But pia za watu wazima na kuanga nazo. But kumbuka bado ni hustle, si yangu.
Yeah. Mhm.
So unafanyanga commission. Wewe ile do umeenda umeuza jezi, ukiuza jezi expensive kuliko mwenye alikuwa amekupea, hiyo do ya juu ni yako.
Oh. Mm.
Unaona? So if unapata kama yeye ametoka Eastleigh nazo na bei tuseme kama ya 250 ama 350, mimi nikikuja niuze 450, hiyo so ni yangu.
Mhm. Mhm.
Unaona? Nikiuza 500, hiyo 150 ni yangu.
Bora pesa yake imerudi.
Bora pesa yake imerudi.
Mhm.
So hivyo ndo nafanya saa hii.
Na unaweza wish sasa ukuwe na position ya uko na biz yako.
Naweza wish if inaweza patikana through God's grace, najua inaweza na mimi naweza tamani sana.
So unaweza taka tu kuendelea na hiyo ya kuuza vitu za sports hivi.
Yeah, hiyo inaweza kuwa poa kuuza hizo vitu za sports. Then mimi mwenyewe napenda sports, so like pia nakuanga MC na natakanga kuwa MC, so I think inaweza nisaidia.
Mhm. Okay. So in case kuna mtu maybe ako na job ama angetaka anything from you, unaweza share namba yako.
So naweza nipata TikTok MC Katambla, naweza nipigia na simu yangu 0711 584 146.
Mhm. Rudia.
Nirudie 0711 584 146.
Wow. Maisha inakuanga na mambo yake tu, 'cause hatuwezi jua ni nini, maybe ilikuwa planned hivyo ati hiyo vitu ikuje kuhappen, 'cause all in all vitu zo happen na ujui kwa nini zina happen, But as long as imekufunza, juu sahii hauko the same person, una approach vitu vi different.
Course. Yeah.
So all in all tunashukuru God na tuna hope vitu pia zi open up at least, juu ijipe ndio pia madhe asikuwe anaona, "We Derrick, nilikwambianga uache kichwa ngumu."
Hata sahii uniambia, hata sahii ujaribu kumjamisha kidogo hivi, ujaribu ufanye kitu hakuwa anataka.
Eh, eh.
So like mi make sure hajajam, juu akijam unaweza enda hapo angoje uweke chakula. Wakati tu unaenda tu kukule kijiko ya kwanza hivi, anze story. So atakusomea akikukumbushanga ile past.
Oh.
Upendi kuisikia. Akwambia uliwaste hata pesa ya dada yako wewe. Unaona?
Yeah.
Uliacha shule. So mimi hadi wakati nilikuwa shule sikuwahi fukuziwa fee. My sister is very hardworking. So alikuwa ananilipia fees vizuri. So hata ile wakati nikiacha shule kulikuwa na fees yangu ya term 2 na term 3 ya form 2. Ile ilikuwa term 1. Kulikuwa na fees ya term 2 na term 3. So madhe anasemanga mimi nili waste. So sitakangi kusikia, so sitakangi mahali ana jam ndo asinikumbushe.
Okay. Sawa, thanks sana. I hope vitu venye tu nimekuambia vitu zi open up, na thanks for sharing at least, cause kuna vitu mtu anaweza fanya na ajui zitampata kwa ngori, so it's a lesson kwa kila mtu, hasira ni hasara.
Hasira ni hasara tu.
Yeah.
Eh,
So thanks so much na ubarikiwe.
safi, asante.
Personally, mi naogopa vita sana. Mi hata nikipata mahali watu wanavurugana, mimi siwezi kaa. Sina hiyo nguvu, sina hiyo uwezo, but kwa yote anasema hasira ni hasara. Na hiyo kitu kidogo unafanya ukidhania kwamba ni kitu kidogo, huenda ikawa ni kitu kubwa. Okay, right now I feel maybe anahitaji support ya someone who is watching to get a job, to get stable. Ndo pia aomoke aonyeshe the society that hard work inaweza pay, because vitu hazikwenda vizuri in school, but life inakuanga na many things zinaweza happen in future. So number ni type in even in the comment sections for anyone who wants to reach out for a job. Kama ni mtu anazungusha nguo, then ako na sales skills zenye unaweza hitaji kwa hiyo duka yako, kwa hiyo biashara yako, and we move on. So that has been his story. I have been your host, MERCY NDARU, doing the most. Thank you so much for watching and see you in the next video.